Wewe kindege upepo, kimekuwasha nini kutoa miguu yako na kulika kunjazia? Naongea na wewe. Alafu sasa siku nyingine utoe miguu yako uende kakaka. Alafu kwa nini unapenda kufuatia maisha yangu wewe? Kwa nini unapenda kufuatia maisha yangu? Eh? Sasa leo hapa tumeongea kwa jamaa. Siku nyingine hiko kichwa ni hali yangu na kutoboa toboa. Tunaelewana wewe?
Au sio?
Ai, imeisha.
Sema nini? Oya kesi juu ya kesi, kesi juu ya kesi, kesi juu ya kesi, kesi juu ya kesi, kesi juu ya kesi. Oya Mizozo family. Ipingwi hiyo babu. Yaani hiyo ipingwa ikataa hiyo.
Aya. Baridi. Nakubali.
Ehe. Umeona sasa ujanja janja. Oya tembo mtoto. Tembo mtoto. Umeona unanifungia fungia milango, unanikimbia kimbia, leo nimekukuta sijakukuta. Hebu fanya hivyo nipe changu. Fanya hivyo nipe changu, usinizingue wewe, mimi nataka changu. Sijui umenielewa. Mambo ya usumbufu usumbufu mimi sipendi. Na nilikwambia mimi kila siku changu cha uchungu. Sio wewe tu, yoyote akija mtu kwa zima pesa ya kwangu irudi kwa muda mwafaka. Leo ya ngapi? Leo ya ngapi?
Kwa hivyo lazima ile hela, yaani sikuweza hata kuitumia ile hela.
Sasa mimi jukumu langu.
Nilipokonywa, niliibiwa.
Sasa mimi ananihusu nini? Habari ya kuibiwa mimi hainihusu. Habari ya kupokonywa mimi hainihusu. Wewe umekuja kwangu umeazima changu, nirudishie changu. Ujanja ujanja sio mzuri. Umeona leo nilivyokukamatia? Mimi hapa sikuelewi. E bwana, nifanyie mpango. Nitakubamiza ujue. Afu watu kama nyie ndio mnapigwa pigwa mapanga, mnachepwa chepwa kule sababu haijulikani kitu gani. Kumbe kwa jambo dogo tu. Wewe una shida zako alafu mimi unaniletea mambo ya ajabu. Fanya hivyo nipe changu, mimi sitokuelewa hapa, siondoke bila changu.
Mamzozo, hivyo una shida gani? Yaani kila mahali ulipo fujo, kila ulipo wewe fujo, kuna shida gani kwani?
Namdai changu huyu. Mimi nataka changu.
Alafu sikia Mamzozo, unajua taarifa zako sisi tunazo kibao. Wewe sisi tunajua kila kitu, ushakaa hadi jela wewe. Wewe endelea kusumbua hapa mtaani, sisi tutakuitia watu hapa mapolisi wakukamata wakurudishe jela ukakae huko.
Alafu kwanza usiniletee itikadi hizo. Wewe una maisha yako na mimi nina maisha yangu. Tusipende kufuatiliana. Mambo ya jela jela nini? We vipi bwana? Mimi nadai changu unaniambia habari ya jela, habari hizo. Wewe achana na mama Mzozo. Tena usipende kunifuatilia kabisa maisha yangu.
Sikia kama Mzozo, sikia. Mamzozo, mimi mwenyewe muuni vile vile. Sikia, mimi ngoja nikupange kitu sawa. Huu unamdai shilingi ngapi?
Usiniguse guse mimi. Mimi usiniguse guse.
Sawa, nakuacha. Unamdai shilingi ngapi?
Muulize mwenyewe mimi namdai bei gani?
5,000, ndio.
Ndio hiyo 5,000, si ndio kwangu?
Sasa sikia Mamzozo, sawa? Hem, naomba jikatae. Mimi jioni nakupitishia 5,000 yako mtaani kwako jioni hii.
Sasa usiniambie habari ya jikatae, wewe sema ninakupa hela yako.
Basi poa, nakutoa jioni, wewe sepa jikatae.
Mimi hapa naondoka taratibu, la changu nahitaji unipe.
Basi poa hivyo jioni.
Tena naomba uhakika wa jioni leo pesa yangu ipatikane.
Basi poa.
Isipopatikana huyu kazi anayo mboni? Huyu kazi anayo.
Sikia Mamizozo, jikatae basi. Jikatae.
Usiniambie nijikatae.
Basi jikatae. Mimi jioni nakuletea hela yako hapa.
Usije ukaanzisha mengine mapya. Mimi usiniambie jikatae.
Ah, basi poa. Poa mwanangu.
Kwa sababu umeongea hivyo mimi nitaondoka, kwa sababu jioni sio mbali, jua lenyewe ndo linazama ile.
Basi poa. Mimi niko na mgonjwa hapa.
Lakini usiniambie jikatae.
Poa.
Atajua yeye anachoumwa, sikayataka mwenyewe. Hela yangu. Fanya hivyo. Mimi sikuelewi. Mimi ndo naelekea huku, nikitoka huku tu kwenu hapo.
Habari yako?
Salama.
Unaendeleaje sasa hivi?
Naendelea vizuri.
Ah, okay. Ulipaka ile dawa, si ndio?
Eh.
Ila naona kidogo hata mguu umepunguza kuvimba vimba.
Ndio.
Huyu mama mpumbavu sana. Unajua mama ana fujo sana. Yaani hapa mtaani watu tushamchoka. Yaani kila alipo yeye fujo, kila alipo yeye fujo. Alafu sasa kitu ambacho hamjakijua, hapa mtaani anaharibu watu wengi kinoma. Yaani watoto wengi wa mtaani hawa wanaharibu. Watoto watu saizi wengi wanavuta madawa, kunywa pombe. Ana geng lake huyu mama mbaya huyu, ngoja tutamwekea kikao huyu, tutamfukuza hapa.
Wabi mkubwa hapo nyewe vipi babu? Na unanitoa huko haraka haraka nafika hapa kaka mwenyewe yupo. Mbona kaka mwenyewe hayupo hapa?
Sasa si atakuja. Sasa nimekupigia simu wewe umefika. Stori yenyewe siwezi kutoa mpaka afike kakaako.
Nini sasa mbona debele debele shebele shebele kibao makelele ni? Shida nini bwana? Oya sister vipi?
Baridi hapo. Ushaambiwa kizazi cha mizozo, kwa hiyo mizozo uhakika hapo.
Ndio kawaida yetu.
Pumui.
Hatupumui hapo bro.
Haina kuchoka.
Mizozo tu, mizozo na maisha yetu, mizozo. Sasa mizozo yetu na mambo yanaenda wanangu.
Umo bi mkubwa una baya hapo mbona umeweka kinyonge wewe? Vipi bi mkubwa umemfanyaje wewe kinda?
Fresh.
Hamna, sijamfanya kitu mwanangu wa pekee.
Huyu ngoja. Dogo nazingua. Kali zangu ziko wapi mle ndani?
Zipo ndani.
Umeficha watu babu, mimi nimeweka mezani, unaficha wapi? Si uniambie sasa.
Pitia kabatini.
Si ungesema sasa.
Wanangu siku hizi mmeanza kupikiana au sio? Mimi za kwangu naziweka hadharani tu ndio mnazingua wanangu.
Bali niliziweka tu nilizificha.
Baridi.
Watakupa mwanangu, watakupa.
Hapo wenyewe bi mkubwa utupangilie maana umejua haraka haraka nilikuwa na mingo zangu ujue sasa hivi.
Sawa. Sasa naomba wanangu mnisikilize. Nisikia wewe bwana mkubwa Mizozo na ndugu zako. Naomba mnisikilize vizuri. Unajua wakati mimi nina pilika pilika zangu alafu nafuatilia changu, kuna mtu wanangu mimi namdai pesa yangu, alikuja kuniazima mwenyewe kwa mguu wake. Kaja nyumbani kanikuta nimetulia zangu, akaniazima pesa. Sasa hiyo pesa akanikimbia kimbia, siku hiyo nikamkuta nyumbani kwake. Ndio nadai changu bwana. Ikabidi atokee jamaa sijui nani wake yule, atajua mwenyewe, mimi siwezi kumaindi. Mimi nadai changu, yule jamaa ananikolomea mimi. Nikamwambia oya we, achana na mimi. Naomba unipotezee, mimi nadai pesa yangu, pesa yangu haiendagi bure. Nataka cheue changu. Yule dogo akanambiaje, muda wowote basi mimi huyu achana naye, mimi nitakuletea mwenyewe. Sijui mnanielewa vizuri.
Tunakupata
Uelewa mkubwa.
Mimi nitakuletea mimi, nitamlipia huyu. Muda gani? Mida inaenda hii, mimi naondoka safari zangu, nikirudi nataka changu. Hata jioni bi mkubwa, nyinyi familia yenu mnapenda mikelele, mnapenda mikelele. Nikamwambia wewe kwanza achana na familia yangu. Familia yangu iache kabisa, sitaki uingilie ingilie wala udokonyoe dokonyoe. Ikabidi yule basi nenda basi jioni. Nilimaindi vile alivyokuwa ananitoa toa pale, lakini nikaona ngoja kwanza nipate 200 yangu, na mida yenyewe ilikuwa karibu jua linazama.
Hebu ngoja kwanza bwana mkubwa. Sawa. Pesa yako umepata?
Bado kazingua
Alafu kazingua. Bwana dogo janja, mmesikia?
Tumesikia brother.
Tunasikia.
Mmesikia ripoti hiyo?
Tumesikia hiyo.
Kwanza huyo mtu yukoje kwanza?
toru hivi, toru hajatanuka sana, lakini ana mwili mwili fulani hivi. Lakini mimi sikumbwela, angesema pale nijaribu kidogo. Ay. Mimi ningeruka.
Ungeruka naye.
Ila mami zoba na mbwembwe.
Unajua ningeruka kama ngedere kutoka kwenye mti huko na mti ule au komba. Singemwachia karibu. Cha moto angekiona.
Sasa mkubwa unayumba. Sasa mpaka unakuja kutuita sisi kuja kutushtakia ungeamua kuruka naye ungeruka naye.
Kivipi? Hapana, sasa nilikuwa na mishe nyingine pale tukilianzisha balaa, mishe ya kule mimi ningeikosa.
Sikilizeni oya, someni kodi kama vipi huyo mtu tunaruka na?
Naruka naye.
Tunaruka na? Si umenisoma dogo janja?
Naruka naye.
Oya, sister mimi naingia zangu hapo kati hapo, si unajua kwa wana.
Ushaanza dharau bro.
Nini sasa?
Nani sisteri sasa bro? Mbona unayumba unakata kwenye simu?
Ah. Huyu mwanao huyu, huyu mwanao huyu, huyu mwanao huyu, huyu mwanao ajue kabisa.
Mwanangu namjua mwanangu mtata.
Mwambie hivi. Yeye anataka tuletee wajomba, akuletee ujukumu ndani.
Oya brother unazingua ujue, unazingua brother, unazingua ujue.
Oya ndo vile vile mimi nasebenza naingia zangu kati nikafanya
Hapo
Hamna
mazingira yangu.
wasikia nikupange bro, fanya mambo yetu unajua mimi le na
neno.
Vitu.
loso ile, unaelewa hapo?
Barida mimi vitu nakuletea mdogo wangu, au sio?
Ai, mimi imeisha hiyo.
Sema nini? Oya kesi juu ya kesi, kesi juu ya kesi, kesi juu ya kesi, kesi juu ya kesi, kesi juu ya kesi.
Ai, mizozo juu ya kesi, kesi juu ya kesi, kesi juu ya kesi, Aya.
Oya Mizozo family. Haipingwi hiyo babu. Yaani haipingwi, haikatai hiyo. Oya barida basi hapo.
Aya, mama Mizozo na familia yake.
Baridi. Nakubali. Kizazi cha laana hichi.
Basi ndio hivyo. Maisha yenyewe bila kuchetuka kidogo.
Kajichanganya huyu bi mkubwa tunaishi naye tu, mbona asumbui kinda tu Zuchu.
Nataka hivyo mapema sana.
Usijali bi mkubwa.
Yaani leo ndio mwisho wake, pesa yetu ipatikane.
Usijali hapo.
Oh, oh, mizozo, sijui ni kipi niseme au nimwachie Mungu, ana sababu, huenda ana kusudi, na siwezi mlaumu mama, maana hata kunizaa pekee ni zawadi. Maswali mengi kichwani najiuliza, hivi jela kweli tunaenda kujifunza? Mama umebadili mwelekeo, umenifanya mwana oh.
Poteze dira ya maisha, sasa nipo kama sipo. Mizozo.
Oya, wewe unashtuka nini? Unaona nilivyokuambia? Nilikwambia mimi wa moto cha kwa sikimbiwi na wala unitoroki. Umeona leo nilivyokukamatia? Kiko wapi sasa leo? Wewe acha ujinga, nimekwambia cha kwangu mimi cha moto utalii. Wewe.
Oh, sogea vipi?
Yaani sikuelewi ujue. Fanya hivyo lete changu.
Oh, wewe. Tulia.
Wewe vipi? Unalialia alafu unajifanya kukimbia kimbia.
Tulia hapa, geuka nione na ndio uko choo kipo.
Kiko wapi sasa leo?
Oh, tulia mwanangu.
Ona hapo
Shenyenta, nitakushenyenta, tulia. Wazi nini wewe? Oh, tulia. Semaje mzuri hapo na mzingo wa bi mkubwa wangu wewe.
unakimbia kimbia alafu uone.
Mzuri hapo na mzingo wa bi mkubwa wangu nakuuliza.
Kamatika, fanya hivyo kesi.
Wewe. Wewe.
Oya wewe, lete. Fanya hivyo. Nilikwambia mimi. Nilikwambia. Siku ya kukukuta. Yaani natamani hata nikuchomoe leo sasa hivi. Yaani mimi yaani natamani ni unajua? Yaani kwa iko yaani nilikuwa natamani.
Tuondoke.
Kwanza ngoja nikumalizie kwa sababu ya usumbufu. Basta. Au tukimbie.
Oh, mizozo, sijui ni kipi niseme au nimwachie Mungu, ana sababu, huenda ana kusudi, na siwezi mlaumu mama, maana hata kunizaa pekee ni zawadi. Maswali mengi kichwani najiuliza, hivi jela kweli tunaenda kujifunza? Mama umebadili mwelekeo, umenifanya mwana oh. Nipoteze dira ya maisha, sasa nipo kama sipo. Mizozo, mizozo.
Umepatwa na nini?
Kuna watu wamenipiga.
Kuna watu wamekupiga? Ah, watu unawafahamu?
Ndio.
Na wamekupiga kwa sababu gani? Nyamaza basi nielezee, wamekupiga kwa sababu gani?
Walikuwa wananidai.
Wanakudai? Nini wanakudai kiasi gani hicho?
5.
5,000? Pole pole. Pole, mimi hela ina maana haujawalipa hela yao, si ndio?
Sijawapa.
Basi sawa. Mimi hela nitakusaidia kulipa, sawa? Na wewe huko unakaa wapi?
Na huku.
Wapi? Mtaa kwa chini, mtaa wa chini wapi hivi? Ah, pole. Sasa mimi ngoja nikusaidie kupeleka nyumbani. Twende ukapumzike kwanza. Upate matibabu, afu hela mimi nitakusaidia kulipa, umesikia? Pole, pole. Jikaze tunafika.
Naumia.
Jikaze, jikaze tunafika.
Naumia.
Oh, mizozo, sijui ni kipi niseme Au nimwachie Mungu, ana sababu, huenda ana kusudi, na siwezi mlaumu mama, maana hata kunizaa pekee ni zawadi,
Bwanentu, kwanza samahani sana kwa usumbufu.
Bila samahani.
Najua ulikuwa unafanya kazi zako pale. Mi jambo kubwa lilonileta kwako, kuna jambo au kuna mambo yanafanyika hapa sasa hivi ambayo hayapendezi kabisa. Yaani kuna vitu vinaendelea mpaka mimi mwenyewe vinanichanganya. Kuna watu wanaamua sasa kuharibu hali ya hewa kabisa. Ni wasumbufu vibaya mno.
Sijakuelewa vizuri bwana Njipi. Ni kwamba utakuwa unaongelea hili kundi la vijana ambao saizi wanakabakaba watu?
Aswa?
Njipi. Sasa kati ya vitu ambavyo mimi vinaniumiza kichwa hapa kijijini saizi ni huu ujinga unaoendelea. Yaani nashangaa tu kuna viongozi wamekaa wanaangalia tu wanaona ni kawaida kawaida. Lakini sasa hivi ikishafika saa 12 watu hatuwezi kutembea kwa sababu ya hili kundi la hawa vijana wachache tu. Mimi siwajui sana, lakini bwana Njipi, kuna vibinti fulani viwili vinakaa mita fulani hapo juu, hapo juu, hapo.
Ha? Usumbufu watoto wa kike. Mama.
Unashangaa? Sasa sio watoto wa kike tu. Yaani hata mmiliki wa hilo gang mwenyewe ni mwanamama, Mama Mizozo. Na hajaishia hapo, usiseme kwamba ana watoto wa kike pekee, ana watoto wa kike na wa kiume. Kundi limeshakuwa kubwa, watoto wameharibika. Fujo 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 fujo. Hey.
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Hili jambo sio la kulifumbia macho.
Kabisa.
Kwa sababu sasa hivi panaharibika kila sehemu. Yaani ni wao ni vurugu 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 tu. Na ndio maana nikaona wewe ni kijana mwenye busara sana na wewe ni mtembezi kuliko hata mimi. Kwa hiyo ninachotaka tukifanye, nitakuwa nao sana bega kwa bega mpaka tunahakikisha hili jambo linakaa kwenye njia yake. Mimi wacha niondoke. Sawa? Ila hili inatakiwa lifanyiwe kazi. Na ndio maana mimi nikaona nifunge safari nije kwako wewe, lengo nipate wapi naanzia. Nilikuwa sijui hawa ni akina nani.
Na hili swala tulianze hata leo jioni.
Malizia kazi yako ya usafi pale.
Mimi namaliza.
Mimi nakwenda nyumbani.
ni zawadi.
Hamna shaka.
Maswali mengi kichwani najiuliza, hivi jela kweli tunaenda kujifunza? Mama
Msendo, karibu sana nyumbani kwangu.
Naam.
Naona leo umeamua kuja nyumbani kwangu.
Ya, ni kweli.
Kuna tatizo gani?
Mwenyekiti, nimefika hapa kuna jambo haliko sawa. Kuna jambo haliko sawa, na sio kwamba haliko sawa kwangu tu. Haliko sawa hapa mtaani, hapa kijijini. Kuna vitu vinaendelea mwenyekiti, tunashindwa kutambua. Ni kwamba hauna hizi taarifa au pengine na wewe ni mmoja wapo ndugu yangu, unatetea haya yanayoendelea. Kwa sababu hivi tunavyoongea na wewe saizi hapa kijijini hamna amani. Saa 12:30 watu wanaogopa kutembea tayari. Kuna vibaka. Na saa nyingine hadi mchana watu wanafanya matukio ya ovyo ovyo hadharani, kijiji kishaharibika. Tunaishi kama tuko Tanzania bwana. Kuna huyu mama hapa anaitwa Mama Mizozo, utakuwa unamjua vizuri. Yule mama saizi ana kundi moja, kundi baya sana hapa. Kundi baya. Iko siku tutakuta watu wameuawa wametupwa huko kwenye mitaro mwenyekiti, afu kesi yote ije kwako unajua. Wewe ndio kiongozi. Mimi nimekuja tu hapa kama kukupa ushauri kwamba bwana, jaribu kufuatilia kwa makini. Hem, jaribu kuangalia kwa nini haya mambo yanatokea mwenyekiti. Hatuna amani saa hizi.
Mr. Andrew, naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi siko pamoja nao. Unajua, nilikuwa nasikia tetesi tetesi tu mtaani kwamba kwa matukio yanaendelea, lakini sikuwa na uthibitisho wa aina yoyote. Na hiyo imepelekea kwa sababu ya hamna kijana hata mmoja au wa kike au wa kiume aliyethubutu kuja hapa. Kwa hilo nakupongeza, hongera sana, kwa sababu umekuwa kijana namba moja kuja nyumbani kwangu na kunipa hiyo taarifa. Sasa mimi nikuhakikishie kitu kimoja, ninyi mmenichagua ili nitoe uwezo kama huo, kwa siwezi kufumbia macho ujinga kama huo. Kwa kuwa umekuja umeniambia wanaotuhumiwa moja kwa moja, basi mimi nitadili nao, kwa sababu Mimi nilikuwa nasikia tu rumors kwamba kuna watu wanafanyia matukio, kuna watu wanafanya matukio, lakini sijui ni nani. Ila kwa sababu umekuja ushaniambia kabisa kwamba ni akina nani wanaofanya matukio, na kuhakikishia umefikisha taarifa sehemu sahihi kabisa.
Asante sana.
Kwa usiwe na wasiwasi kabisa, ondoa shaka.
Ndio. Na ndio maana dunia sasa hizi mwenyekiti inahitaji viongozi vijana. Viongozi wenye akili ya upana ya kujua wanafanyaje kutatua matatizo kama haya mwenyekiti. Hatuwezi kuishi hivi kila siku tunaogopa. Vijana wenyewe sijui miaka 20 na ngapi. Pombe, bangi zinawachanganya, washatuvuruga hapa mtaani mwenyekiti. Asante sana mwenyekiti.
Mimi na kitu kimoja ambacho nakifikiria ambacho tutakifanya kitakuwa ni dawa na tiba kabisa moja kwa moja kuhusu hawa watu. Nataka nianzishe grupu la sungusungu. Na naomba katika hili wewe uwe namba moja kunisaidia. Tutafute vijana shupavu wenye nguvu ambao wanaweza kusimama kidete kupambania amani ya mtaa wetu. Sawa? Wale vijana kama wataingia kazini, ina maana wale vibaka hatakuwa na kazi. Nafikiri uko umenielewa.
Kabisa.
Sio kama unielewa.
Wazo zuri mwenyekiti.
Umeelewa? Katika hili naomba unisaidie kwa haraka. Kwa sababu ukinisaidia katika hili ina maana tutakuwa tumekomboa mji wetu vizuri kabisa. Ina maana wale wajinga wale hawatafanya kazi yao tena. Na wasipofanya kazi yao, sisi tutakuwa tumefanikiwa kwenye zoezi letu.
Asante sana mwenyekiti.
Wala usijali.
Asante sana.
Kwa mimi nikuombe ukitoka tu hapa, anza kulifanya kabisa hiyo kazi. Tafuta vijana ambao wana nguvu waje hapa. Tengeneze timu, ingie kazini, ikaondoe uozo wote.
Mimi kwa upande wangu halina shida mwenyekiti. Nashukuru sana.
Safi sana.
Asante sana.
Sio taka vijana kama nyie.
Asante sana mwenyekiti.
Mizozo, sijui ni kipi niseme au nimwachie Mungu, ana sababu, huenda ana kusudi, na siwezi mlaumu mama, maana hata kunizaa pekee ni zawadi.
Mimi nishakuchoka. Sawa.
Maswali mengi.
Oa. Hebu jiandae kesho uondoke kwa mama yako.
Oya mimi siendi kwa mama, afu namwaji basi.
Kwa wewe sitaki kunijibu kama unaniweza. Sawa, mimi nishachoka kila siku kesi zako, mara wizi, mara umepiga mtu, mara umekaba, nimekuchoka.
Oya mimi kama mimi siendi. Babu vipi unaning'ang'ania niende?
Sasa mimi nimeshasema, mimi ndo nishaamua uondoke.
Eh?
Kwani unakaa kwa nani hapa?
Na mwenyewe nishaamua mimi siendi. Siendi kwa nabaki hapa hapa babu.
Sasa mimi ndo nishasema wewe unaondoka. Sawa? Acha bango usikii, acha sigara usikii. Mimi nishakuchoka.
Oya mimi nishakwambia mimi siendi kwa mama.
Afu mimi sio oya, mimi kaka yako unajua nitakupiga makofi. Umenielewa?
Nishakwambia mimi siendi, nabaki hapa hapa, unanielewa?
Hivyo huu utaacha lini? Au
Oya blaza unajua nakuheshimu wewe. Nishakwambia siendi kwa mama, nabaki hapa hapa. Wewe vipi unang'ang'ana kwa mama, kwa mama, kwa mama nini? Eh? Unanielewa nakuheshimu kaka kaangu, afu vipi pigo hizo kaka? Eh?
ndio umefikia huko?
Ndio nishafikia huko, afu namuaje? Eh? Oya nimeshakwambia mimi siendi kwa mama babu, toka hapa usinichanganye mimi sasa hivi. Shapiga feeling zangu unanichanganya, ondoka.
Mimi msalaba na wewe sina.
Oya ondoka blaza, vipi?
Kwa hiyo umefikia hatua unaonyesha bisibisi kaka yako au sio?
Ndio, afu namuaje babu? Tambaa babu, usiniletee habari pigo hizo babu, wewe vipi wewe?
Sasa maamuzi yangu mimi yale yale, wewe hapo unaondoka.
Kama mimi siendi kwa mama nabaki hapa hapa babu.
Sasa hata ukifa mimi msalaba nawe sina.
Ndio nishakwambia na nabaki baba, utajua mwenyewe na usifuatilie maisha yangu. Babu vipi wewe?
Mizozo, sijui ni kipi niseme au nimwachie Mungu, ana sababu, huenda ana kusudi, na siwezi mlaumu mama, maana hata kunizaa pekee ni zawadi. Maswali mengi kichwani najiuliza, hivi jela kweli tunaenda kujifunza? Mama umebadili mwelekeo, umenifanya mwana oh. Nipoteze dira ya maisha, sasa nipo kama sipo. Mizozo, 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 mizozo,